Mheshimiwa Spika, niwapongeze wabunge kwa kuwa wameitendea haki bajeti hii, wamewatendea haki wa Tanzania kwa sababu wamejadili, wameonesha uhitaji wa kuzirekebisha barabara hizo. Na Mheshimiwa Spika, ndio maana naipenda CCM kwa sababu inaletaga viongozi wanaojali maslahi ya Watanzania, na hiyo ndio sifa kubwa ya chama hiki. Mheshimiwa Spika, sisi serikali tumepokea hoja hizi ambazo wabunge wamezisema, na kwa ajili ya muda sitaenda kwenye hoja nyingi. Moja imeongelea nyongeza ya bajeti. Hata sisi serikali tunaiona bajeti hiyo na tunaona uhitaji huo, na uhitaji haupo tu kwenye nyongeza ya ukubwa wa bajeti. Kuna uhitaji wa bajeti ambayo inahitaji marekebisho tu ya barabara ambazo zimeharibika. Tunalifanyia kazi hilo. Na Mheshimiwa Spika, hivi tunavyoongea tunatarajia tutakapokuja kwenye bajeti kuu tutatoa tamko kuhusu bajeti mahususi, bajeti ya dharura mahususi kuhusu kurejesha barabara zilizoharibika. Na tulipokaa na wenzetu wa Wizara ya Ujenzi wametuambia kwa upande wa ujenzi tu inahitajika takriban bilioni 700 mpaka trilioni 1 kwa upande wa barabara za ujenzi tu. Na kwa upande wa TARURA zinahitajika takriban bilioni 300. Kwa hiyo uhitaji huu sisi tumeshapokea Wizara ya Fedha na tunaendelea kuongea na wadau wenzetu ili tuweze kupata fedha hizo ambazo zitakuwa mahususi kwa ajili ya kurejesha miundombinu hii ambayo imeharibika. Na Mheshimiwa Spika, uwekezaji ambao umefanyika kwenye miundombinu hii ni takriban trilioni 40. Serikali haiwezi ikaacha tu uwekezaji wa aina hii ukapotea hivi hivi. Na kupoteza miundombinu hii ni kuangusha uchumi. Hatuwezi tukaruhusu jambo la aina hiyo. Kwa hiyo kipengele cha kwanza ambacho tunakifanyia na tutatoa tamko kinahusisha fedha ambazo zinahitaji kurejesha miundombinu iliyoharibika. Lakini la pili ni nyongeza ambayo inazingatia chanzo mpya mahususi. Mheshimiwa Spika, tuna upande wa mahitaji na tuna upande wa upatikanaji wa fedha. Mmeongelea mahitaji na sisi tunafanyia kazi upande wa upatikanaji wa fedha, kwa upande wa fedha, upatikanaji wa fedha. Na Mheshimiwa Spika, hili nalo tutakuja na chanzo, tutaleta pendekezo. Bunge lako litupitishie pendekezo la chanzo kipya mahususi ambacho tutaenda kuongeza kwenye bajeti ya Wizara ya Ujenzi, na tunaangalia uwezekano, ikiwezekana kianze kufanya kazi mwaka huu, lakini miaka mingine kitumike kama chanzo cha kushughulikia masuala ya dharura. Mheshimiwa Spika, nilikuwa na hata mimi namuonea huruma Mheshimiwa Waziri mwenzangu Bashungwa. Anafika site, barabara imeharibika, wananchi wamekwama, anasema waziri wa fedha niletee fedha, lakini fedha hizo ambazo zinatakiwa zipatikane kimsingi si za dharura. Tunalazimika kukata kutoka maeneo mengine. Sasa hii ambayo imetokea, na kwa kuwa imekuwa ikijirudia, itupe funzo kwamba tunahitaji chanzo ambacho kitakuwa kinajilimbikiza wakati wa amani, kinajilimbikiza wakati wa dharura, kiweze kutumika kwa ajili ya dharura. Kwa hiyo na yenyewe ni eneo lingine, na tutakuja na pendekezo. Niwaombe waheshimiwa wabunge mpitishieni Mheshimiwa Bashungwa bajeti yake, lakini tutakuja kujadiliana kwenye bajeti ambayo itakuwa inaongelea vyanzo, Tujadiliane vyanzo na mapendekezo mengine yote haya tumeyapokea, tutayajadiliana kwa upana tutakapokuwa tunajadiliana kuhusu finance bill. Na Mheshimiwa Spika, la mwisho ni EPC plus F. Waheshimiwa wabunge, tuliongea vizuri kuhusu jambo hili la EPC plus F na wala hatujakurupuka. Ni jambo ambalo hata kwenye reli tunafanya ni hivyo hivyo, na kwenye reli mkandarasi anakuja in pair, anakuja na financier wake, anakuja na mtoa fedha ambaye watafanya naye kazi pamoja. Kwenye reli tumefanya hivyo. Loti ya kwanza ilikuwa na mkandarasi na mtoa fedha, na kwenyewe ilikuwa EPC plus F. Lakini tulipofika hapa, ukianzia loti 2, ukianzia loti 3, loti 4 na loti 5, mkandarasi na mtoa fedha ni Standard Chartered pamoja na CCECC. Hata hiyo loti 3, 4 na 5 alivyoenda sokoni amekutana na tatizo. Yule mtafuta fedha ambaye amesaini pamoja na mkandarasi amekutana na tatizo kwenye soko la fedha. Yule financier wa mkandarasi amekutana na tatizo. Ndugu zangu, ukiambiwa ni EPC plus F, ile F sio fedha za familia, ni fedha za mabenki. Uchumi wa dunia umeyumba, amekutana na shida kule.
Anasema kwa nini tumesainiana mkataba? Sasa angempata wapi financier bila yeye kupata kazi kwanza? Ni lazima apate kazi na wanaleta in pair. Wamekuja in pair, tumeangalia financial terms zao ziko sawa. Kwa hiyo mkandarasi amemleta Standard Chartered Bank kwamba ndo atakaye mobilize. Jamani, hizi kilomita zaidi ya 2000 ni kama loti ya reli. Ni fedha nyingi hizi, hazitoki kwenye familia moja, zinatoka kwenye mabenki. Tena sio benki moja, ni syndication. Sasa wameenda kule wenzetu, yule financier ameenda kwenye dunia ambayo na sisi tunaishi hiyo hiyo, amekutana na shida ya fedha. Sasa tunafanyaje? Tumwambie lete za urithi wa babu yako? Hapana, atasubiri uchumi utengemae, atafanya syndication, alafu ujenzi utaendelea. Na hata sasa tulikwama kwenye reli, tulikwama kwenye reli kwa sababu ya shida hiyo hiyo, wakati uviko yuko juu sana, wakati masuala ya siasa zile za Russia na Ukraine yako juu sana, lakini sasa hivi ameanza kumobilize resources hizo. Haya ndio mambo ya kiuchumi yanavyofanyika. Na kwa sababu ni soko la dunia limeharibika, si sisi tu. Na Mheshimiwa Spika, mimi ninadhani wenzetu wanaochangia wanatakiwa wamtie moyo Mheshimiwa Rais kwa courage yake kwamba licha ya msukosuko wa uchumi duniani alisema miradi iendelee. Nchi zingine kwa ajili ya sababu hiyo hiyo wame withdraw miradi, wameacha kutekeleza miradi, lakini sisi miradi yote imetekelezwa katika kipindi hicho hicho ambacho dunia iko kwenye msukosuko. Tumetekeleza katika kipindi hicho hicho, bwawa linakamilika la Mwalimu Nyerere. Msukosuko tu ungetosha kusema hatuwezi kutekeleza bwawa kwa sababu soko la dunia limeharibika la masuala ya kifedha, lakini rais akasema hapana, hakuna mradi utakaosimama.
Mheshimiwa Waziri, dakika moja malizia.
Na kwenye reli hivyo hivyo, sasa hivi imefika hapa na kule kwingine inaendelea na soko linaenda linafunguka. Hata hili la barabara patakapoimarika, huo ndio utaratibu wa EPC plus F. Sasa niambieni, kama tumesaini EPC plus F ndio mkataba uliopo na soko limeharibika, ninyi mnashaurije kwamba tubadilishe tuende kuchukua kwenye bajeti ya Wizara ya Afya? Mnataka tukachukue kwenye bajeti ya elimu? Mnataka tukachukue kwenye bajeti ya maji? Huu sio utaratibu, hautakuwa utaratibu. Na wale ambao tumesainiana mikataba, kuna siku wanaweza wakatushtaki wakasema no, tulishaingia mkataba, ninyi mnataka kuchukua fedha kutoka kwenye bajeti ya afya, huku tulishaingia mkataba au tulishaweka lining mabenki.
Asante sana.
Kwa hiyo niwaombe waheshimiwa wabunge, niwaombe, pana mambo ambayo ni ya dharura tunayafanya kwa dharura, pana mambo ambayo ni ya kidunia, inabidi na sisi tunaishi kwenye dunia hiyo hiyo tuyaelewe, lakini si nia mbaya ya serikali kwenye jambo hili, si nia mbaya ya serikali.
Asante sana Mheshimiwa. Asante sana.
Serikali nia yake ni njema hiyo hiyo, na tutaendelea kukaa na wenzetu. Hata hivi sasa hivi nimepokea barua, nakaa nao wale watu wa Standard Chartered, inawezekana watasema sasa hali inafunguka. Kwa hiyo tuendelee nalo na tumuunge mkono Mheshimiwa Bashungwa, bajeti yake ipite, na tutaendelea kupeana taarifa katika mambo haya.
Mheshimiwa Waziri, asante sana.
Na yale yote ya madeni tunaendelea kulipa. Ana sehemu kwenye bajeti yake na sehemu nyingine iko mfuko mkuu wa serikali. Hivyo ndivyo ambavyo tunafanya. Mheshimiwa Spika, naunga mkono.
Asante sana. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, umesema hapo kitu kipya kuhusu kuanzisha mfuko wa dharura. Kifungu cha 39 cha sheria yetu ya budget. Wakati mkiyatazama hayo, kwa sababu umesema utakuja kuzungumza zaidi kwenye bajeti kuu, ukatazame kile kifungu ili tujue huo mfuko utakuwa tofauti na huu ama ni huu mfuko ambao umetajwa kwenye sheria ya budget.